Nasimama na msimamo wangu ule ule wa kwamba kwa asilimia kubwa, pengine siwezi nika conclude 100% kwa sababu Mwenyezi Mungu hafananishwi wala hafanani, lakini kwa asilimia kubwa kutokana na maumbile yetu jinsi tulivyoumbwa na ukizingatia upatikanaji wa mwanadamu yeyote, kwa asilimia kubwa mama ndiye mwenye mchango mkubwa wa kumfanya binadamu kukamilika.
Ehe. Mm.
Kabla hujazungumza chochote, fikiria tu, mwangalie kwanza, angalia sura ya mamako mzazi kwanza kabla hujasema chochote, alafu fikirie kwamba je, jukumu la kufanya wewe uzaliwe alikuwepo nalo yeye au alikuwepo nalo baba yako?
Mm. Ndio.
Sawa, alimpatia mchango na tunaheshimu hivyo, kwa sababu bila baba pasingepatikana mimba.
Mm. Mm.
Bila baba, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto.
Eh.
Unatakiwa uelewe hivyo, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto, ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Mimba inaweza ikawa binadamu au isiwe binadamu, ni maamuzi ya mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo it means kwamba kama Mungu sio mwanamke, basi kuna siri nzito ambayo inamfanya mwanamke aonekane special between yeye na Mungu, na ndio maana nakwambia basi
Mm.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
tukubaliana kwamba mwanamke ni binadamu na Mungu.
HBTV, HBTV.
Safi, umeingia kwenye mtego wangu nilokuwa nautaka.
Kwani hiyo hiyo, kwani hiyo hiyo.
Umeingia kwenye mtego wangu. Ngoja. Umeingia kwenye mtego wangu nautaka.
Mwijaku, subiri basi.
Eh, vizuri umeingia.
Mwijaku, this is very serious.
Eh, na mimi ndo nimependa.
Yani this is very serious. Usipayuke. Yani hapo unazungumza dunia, unazungumza maisha ya watu, unazungumza mentality za watu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa in a very common sense, it's a very normal sense. Mimi nadhani kwamba tukienda kwenye vitabu vya dini tutaibua ghasia nyingine za watu, sababu naamini kuna watu wana elimu zaidi ya dini kutushinda. Kwa hiyo mi naomba mi nawe tuzungumze tu as a human being, si ndio?
Mm.
Na share mtazamo wako na mi nitashare mtazamo wangu pia.
Mm. Mm.
Aha. Lakini sasa yani huwezi kuniambia kwamba mwanaume mmoja sawa, mwanamke na udhaifu wake wote, lakini mwanaume mmoja anaweza akawa na akili kuwashinda wanawake wanne, yani akawa anawaongoza wanawake wanne, yani kwamba akili za watu wanne zikawa chini ya mwanaume mmoja. Ukitumia tu human sense, yani ukitumia tu akili ya kawaida, sidhani kama inakuja. Kwa hiyo ndio maana nikasema tusizungumze kwanza kwenye vitabu, kwa sababu usikute kuna watu, sio usikute, reality ilivyo, kuna watu wanajua vitabu kutushinda sisi. Turudi tu kwenye normal sense. Inakuwaje mwanaume ndo ahalalishiwe kwamba anaweza kuwa na wanawake wanne, kama ulivyosema mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Hicho kitabu unachozungumza kwenda usikute kijaandikwa mwanaume ni kiongozi kwa wanawake, imeandikwa mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Lakini hawa wanawake wanne sasa tumewekewa pale, mrefu mmoja, fupi mmoja, mwembamba mmoja, mnene mmoja. Mwanaume mmoja anawezaje kuongoza wanawake wanne? Yaani akili za watu binadamu wanne zinawezaje kuwa chini ya mwanaume mmoja? Hai make sense. Cha kwanza.
Kwako ndo I make sense. Sema kwangu hai make sense.
Kwa hiyo reality ni kwamba ukisema kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, mi nadhani hata swala la wanaume kubadilika, kujibadili kutakuwa wanawake kwa namna moja ama nyingine, my opinion, kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona ni kwamba nadhani ni laana.
Mm.
Sisi wanaume tumepigwa laana ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajiaminisha na kujimilikisha, na ndiyo maana utakuta kuna mtoto anazaliwa mwanaume lakini ana homoni za kike. Sio kwamba anataka, kuna watu wanaokuwa mashoga kwa tamaa, tunawajua kwamba bwana huyu alikuwa ni mwanaume vizuri tu, lakini bwana sasa hivi ameharibikiwa. Umeona bwana ameharibikiwa, tamaa zake, na tamaa za maisha tunawajua.
Kwa tamaa ya maisha.
Lakini kuna mwingine mtoto anazaliwa, mtoto wa kiume anazaliwa tu automatically ana homoni za kike, ni mwanaume ana homoni za kike.
Mm.
Ni laana hiyo, kwa sababu wanaume tunajimilikisha sana, na tunajiona kwamba sisi ndo kila kitu, na tunahisi kwamba mwanamke is a second human being, is a second human being, mwanamke si chochote, is just a second human being.
Mm.
Hizo ni laana zinazokuta. Ukiniambia kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, sikutegemea eti sikutegemea kwa mtu kama wewe Mheshimiwa Mwijaku ambaye unaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini mwanamke asiwe kiongozi?
Ah, mimi nimefuata Qur'an.
Unamjua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ndio maana nakwambia, sijakwambia kiongozi.
Achilia mbali Qur'an.
Arrijali Hawezi. Ndio maana mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, mwanamke lazima.
Kwa mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
Ndio maana huyo
Swali langu swali langu swali langu no.
ulosema wewe, huyo ulosema nakuja hapo, huyo ulosema wewe ni kiongozi kwa sababu tayari ana mwanamume, ana mume ambaye anamuongoza, na ndio maana huku tunakuja kupata impact nzuri.
Uko vizuri sana kabisa, uko vizuri, uko sahihi sana, uko vizuri sahihi.
Sijui unanielewa?
Kwa hiyo yeye ni kiongozi kwa mwanaume wake au kiongozi kwetu sisi wote?
Ndio maana nishike nielewe vizuri. Arrijalu, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Ukimwona mwanamke anafanya vizuri, ana perform vizuri, jua mwanaume aliokuwa naye ameplay part yake vizuri. Kwa hiyo hata mheshimiwa kiongozi wetu unayemsema wewe anafanya vizuri katika sisi jamii yetu, nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndani yuko mwanaume anayemuongoza.
Kama pasingo kuwa na mwanaume wa kumuongoza, hata ya matunda unayoona tunaishi kwa amani tusingoyapata. Ndio maana huwezi kuepuka kusema arrijalu kawamula na nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Mwanamke yote unayemwona anafanya vizuri, anafanya nini, jua mwanaume wake kiongozi wake amemsimamisha katika njia nzuri. Ndio maana unamwona wow, bwana mwanamke huyu
Anafanya shughuli no, hawezi yeye, ni mwanaume wake ambaye yuko ndani ya nyumba amesimama kama kiongozi. Nyinyi huku mnakula matunda.
Okay. Kwa hiyo anamfundisha jinsi
Ya kuiongoza nchi.
Kila kitu anakufundisha.
Samahani kidogo hapa, kuna simu iko naita kumiss kidogo hapa. He, unasema
Kwa hiyo kila kitu, ndio maana Qur'ani haijaacha kitu. Arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Hawezi kuwa ndani ya nyumba mwanamke ana sauti, mwanaume ana sauti. Kwa ili mwanamke afanye vizuri, lazima apate uongozi mzuri kutoka kwa mwanaume wake. Kwa anapopata uongozi mzuri kutoka kwa mwanaume wake, mashallah, basi huku mtaona performance impact nzuri kwenye jamii inayotuzunguruka, kwenye kijiji, kwenye mtaa. Ushakaa zamani unasikia, ah, jamani mama, jamani ile nyumba yule mama analea watoto wake vizuri. Sio yeye, kwa sababu ndani kuna mwanaume. Mwanaume ana provide, mwanamke anampa amani, mwanaume anampa, ana provide, mwanaume anampa amani ya moyo, mwanamke anampa ghila nafsi.
nadhani bwana oh, okay
Waarabu wanasema ghila nafsi, amani ya moyo.
Mwijaku, Mwijaku, yaani mimi siwezi kuweza.
Wewe ukiwa una amani ya moyo uimbaji wewe,
Mwijaku, Mwijaku, nisikilize, Mwijaku, nisikilize, usiingize vitu sensitive na utani. Alafu hii mada nisikilize basi, kwani hutaki kusikiliza?
sio utani.
Sababu unataka kuongea tu wewe.
Mimi nimesema ghila ni amani, ghila nafsi.
Nisikilize basi, sawa, nishakuelewa. Nachotaka ni kwamba hichi kitu tunachokizungumza is very sensitive. Tuzungumze kwa break, hata watu wanaotusikiliza waelewe.
Ndio.
Tusizungumze kama mnada, hatuwezi kupatana na hatuwezi ku make sense. On top of that, sidhani kama tuna right ya kuzungumzia viongozi au kuzungumzia watu wenye nyadhifa za juu katika nchi. Sidhani kama tunaruhusiwa au haturuhusiwi. Sina uhakika kwenye hilo, na mimi niliraise kwako ni kama mfano tu ujue kabisa kwamba okay, mwanamke binadamu yoyote akiaminiwa anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kushika nyadhifa yoyote, anaweza kuwa mtu yoyote, binadamu yoyote. Kwa hiyo we swala la kusema bwana, swala la kusema kwamba bila mwanaume mwanamke hawezi kufanya chochote, hiyo nalikataa, nalipinga, naliweka pembeni, na sitaki tuende deep to that kwa sababu inawezekana hatuna permission ya kuzungumza hayo mambo, si ndio? Lakini in normal sense unachokizungumza, mi nadhani in a normal sense, tukiachilia mbali Quran, tukiachilia mbali Bible, in a normal sense mi nadhani unachokizungumza ni common mentality na ambazo ndo tumekuwa nazo na tukiwa tukiaminishwa hivyo kwamba mwanaume is the first priority, then mwanamke second priority. Ila mimi nachoamini kila mwanadamu yeyote anaweza kufanya kitu chochote na anaweza kufanya chochote, anaweza kushika nyadhifa yoyote, haijalishi kwamba ni jinsia gani, awe mwanaume awe mwanamke, si ndio? Swala la kusema bwana mwanamke hawezi kufanya chochote bila mwanaume, sidhani kama lina make sense. Utakuja baadaye unagundua kwamba basi kumbe hata mwanaume hawezi kufanya chochote bila mwanamke in a normal sense. Na according na kuna kuunganisha hicho Umesema mwenyewe, umetoka kusema kwamba wewe ukiwa umevurugwa huimbagi wewe. Kwa hiyo it means unagundua kabisa, kumbe basi hata mimi nategemea. Mwijaku, internet yako inakatakata bana.
Ah, kuna mtu alikuwa anapiga simu nimekata tayari.
Okay, sasa
Hapo unanisikia vizuri?
nakusikia vizuri. Sasa ku close hii mada sasa. Ku close hii mada. Nasimama na msimamo wangu ule ule wa kwamba kwa asilimia kubwa pengine siwezi nika conclude 100% kwa sababu Mwenyezi Mungu hafananishwi wala hafanani, lakini kwa asilimia kubwa kutokana na maumbile yetu jinsi tulivyoumbwa na ukizingatia upatikanaji wa mwanadamu yeyote, kwa asilimia kubwa mama ndiye mwenye mchango mkubwa wa kumfanya binadamu kukamilika.
Ehe.
Kabla hujazungumza chochote, fikiria tu, mwangalie kwanza, angalia sura ya mamako mzazi kwanza kabla hujasema chochote, alafu fikirie kwamba je, jukumu la kufanya wewe uzaliwe alikuwepo nalo yeye au alikuwepo nalo baba yako?
Ndio.
Sawa, alimpatia mchango na tunaheshimu hivyo, kwa sababu bila baba pasingepatikana mimba. Bila baba, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto.
Eh.
Unatakiwa uelewe hivyo, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto, ni vitu viwili tofauti. Mimba inaweza ikawa binadamu au isiwe binadamu, ni maamuzi ya mama. Kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo, it means kwamba kama Mungu sio mwanamke, basi kuna siri nzito ambayo inamfanya mwanamke aonekane special between yeye na Mungu, na ndio maana nakwambia basi tukubaliane kwamba mwanamke ni binadamu na nusu, sio tu binadamu wa kawaida. So usijilinganishe na mwanadamu. Sijapata hoja yoyote ya msingi ambayo imenifanya mimi nitengue kauli yangu nilosema. Hujanipa hoja yoyote ya msingi. Vitu vyote ulivyozungumza havi make sense na havileti maana yoyote ambayo itanifanya mimi nione nikuelewe.
Ah, sema wewe hujaamua, wewe hujaamua.
Kabla hujasema kwamba okay, listen, kabla hujasema oh, mwanaume kiongozi, geuka hapo. No, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma pa reception hapo, rudi nyuma hapo, rudi nyuma pale, rudi nyuma pa reception,
Ehe, ehe.
rudi reception pale, rudi nyuma reception,
Ndio narudi hapo, ndio narudi,
rudi, bado hujarudi, rudi na, niko serious.
nimerudi hapo. Eh, nimerudi
Geuza simu, geuza upande wako kulia, au nyuma kwako, geuka kushoto kwako, nyuma kulia, huko kulia, kulia, kulia kwako, angalia ukutani.
kulia. Eh, picha ya rais
Ah, unajua anaitwa nani? Ah, sema sio, umesema sio kiongozi wewe.
Mama Samia na huyu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,